BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Wazanzibari wote kujitokeza kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi ya 2022 linalotarajiwa kufanyika Agosti 23. Dr. Mwinyi ametoa wito huo katika hafla ya makabidhiano ya anwani za makazi, hafla iliyofanyika katika makazi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Migombani, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema serikali imefikia uamuzi wa kuifanya siku hiyo ya Agosti 23 kuwa ya mapumziko ili kutoa fursa kwa wananchi wote kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo litakalofanyika nchini kote.
Kutekeleza ili zoezi la anwani za makazi hapa nyumbani kwangu Migombani kama mlivyoshuhudia. Kwa hivyo sasa iko rasmi kwamba nyumba yangu hii ni namba 78 Julius Nyerere Road. Nimefurahi kwamba tumeweza kulikamilisha zoezi hili kabla ya siku ya sensa ambayo ni kesho. Kwa hivyo sisi tutakuwa tayari kesho kushiriki katika sensa tukiwa tuna anwani ya makazi rasmi iliyoko hapa, na ni matarajio yangu kwamba wananchi wote Unguja na Pemba tutashiriki kikamilifu katika sensa ya kesho, pamoja na kuwa tayari na anwani zetu za makazi ili kuweza kutoa majibu sahihi kwa wale watakaokuja kutuandikisha kwenye sensa. Ni matarajio yangu kwamba zoezi hilo nalo litakamilika kwa amani na salama, na niwatake wananchi wote Unguja na Pemba kuweza kujitokeza au kukubali kuhesabiwa kesho. Kila mmoja aache shughuli zake, abaki nyumbani, atekeleze zoezi la sensa kesho. Na kama mnavyotambua kwamba siku hiyo imefanywa kwamba ni siku ya mapumziko, kwa hiyo wote tubaki nyumbani kwa ajili ya zoezi hilo. Asanteni sana.
Asante sana.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed alisema hadi kufikia sasa wizara hiyo kwa mashirikiano ya karibu na shirika la Posta Tanzania imefanikiwa kuweka anwani za makazi patazo 451,128 Unguja na Pemba, ikiwa ni zaidi ya malengo yaliyowekwa.
Ya Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba. Na ile moja ni mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hapa Unguja tumesema mkoa wa mheshimiwa namba 1, kwa hivyo ni namba moja. Lakini na ile ya pili, namba moja ya pili ni ya wilaya mjini. Halafu na hii 25 ni ya wadi. Na wadi inakuwa na tarakimu mbili. Inawezekana ikawa 01, 02, lakini kwa wadi ya Migombani ni 25. Mjini kama address ya kawaida. Mheshimiwa, naomba tumeweka anwani 451,128. Kwa tumevuka lengo karibu, tumeweka kwa asilimia 111.78. Kwa hiyo katika uwekaji wa anwani za makazi tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa zaidi ya lile lengo ambalo tuliliweka, tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofanya kikao kule Dodoma tarehe 8 Februari 2022. Tuliagizwa kwamba anwani za makazi ziwe zimeshakaa katika nchi nzima kabla ya kuanza zoezi la sensa. Na kwa hapa Unguja na Pemba tunashukuru kwamba anwani tayari zote zimekamilika kwa asilimia 112. Na kwa hivyo zoezi la sensa litakalofanyika kesho litaweza kufanyika bila ya tatizo lolote.
Katika hafla hiyo, viongozi mbalimbali wa serikali walishiriki, akiwemo Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa. Rais Dr. Mwinyi alikabidhi anwani ya makazi nyumba nambari 78 wadi ya Migombani wilaya ya Mjini Zanzibar katika mtaa wa Julius Nyerere Road. Operesheni ya uwekaji wa anwani za makazi ilizinduliwa nchini mnamo Februari 8, 2022 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa upande wa Zanzibar ilizinduliwa na makamu wa pili wa Rais Hemed Suleiman Abdullah Februari 20, 2022.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.